Ninakusalimu katika jina la Yesu mkombozi wa ulimwengu. Ninayo furaha kuletea maneno ya uzima ambayo hayawezi kukuacha hivyo ulivyo. Tuombe kabla ya kuendelea. Baba, katika jina la Yesu, wema na fadhili zako ni za milele, umetukuka wewe Bwana. Sema nasi na usemezane nasi ili utukufu wako uonekane kupitia neno lako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Naongea na wewe leo habari ya usichoke kufukua visima. Usichoke kufukua visima. Tasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 26 na ule mstari wa kwanza b. Sura ya 26 kitabu cha Mwanzo sura ile ya 26 mistari au mstari ule wa kwanza b. Maandiko yanasema waziwazi: ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku ya Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, katika ugeni. Mstari wa 20. Biblia inasema katika mstari wa 20, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Mwisho wa kunukuu. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, ninaongea na wewe habari za usichoke kufukua visima. Lakini nini maana ya kisima? Tunaposema kisima maana yake nini? Kisima maana yake ni mahali palipochimbwa na kutoa maji kwa ajili ya matumizi. Hiyo ni namba moja. Maana ya pili ni mahali panapochimbuliwa mafuta au gesi. Katika Biblia kuna visima 10 vilivyotajwa kwa majina. Lakini leo nitaongelea visima vitatu. Nitakuonyesha visima vitatu ambavyo hivyo mada yake imetajwa katika andiko tulilolisoma. Kisima cha kwanza kiliitwa Beeri la Hayoroi, ambayo imeandikwa katika Mwanzo 16 mstari wa 14 na Mwanzo 25 mstari wa 11. Lakini kisima cha pili kinaitwa Eseki, kile kilichokuwa cha kwanza kabisa kuchimbwa na Isaka, na kisima kingine kiliitwa Sitna. Biblia inaniambia Isaka akawa akiwa ameenda kabisa katika nchi ile, na baada ya kustawi na kufanikiwa katika ile nchi, maandiko yanasema waziwazi kwamba mfalme wa nchi husika akamfukuza na kumwambia dhahiri kwamba Bwana, ondoka kwetu, maana umefanikiwa wewe, umefanikiwa mno, umefanikiwa sana. Kwa hivyo usije ukatupita, ondoka kwetu. Isaka akaondoka, na alipoondoka maandiko yanasema waziwazi kwamba akaanza kufukua visima ambavyo baba yake Ibrahimu alikuwa amevichimba hapo kwanza, ambavyo Wafilisti walivifukia kwa ila yao. Lakini maandiko yanasema waziwazi alipokuwa anavichimbua vile visima, wakaja watu kugombana naye wakisema kisima hiki ni cha kwetu. Lakini maandiko yako very clear yakisema Isaka aliwaachia hicho kisima cha kwanza ambacho waligombania wakisema ni chao, akasogea mbele akachimba kisima kingine, na hicho kisima nacho kikawa na maji mengi. Walipoona tena hicho kisima ni kizuri, wakaja wakagombana, akaacha hicho kingine akaenda kuchimba cha tatu. Hicho cha tatu walipokichimba hawakuweza kugombana naye tena, wakamwacha. Isaka akapata maji, akaendelea kustawi na kuwa katika hali nzuri, kiasi kwamba hata yule aliyofukuza katika nchi yake alikuja kutaka mapatano na Isaka tena. Kumbuka ujumbe unasema usichoke kufukua visima. Ninatambua katika maisha haya ya kibinadamu, hata katika maisha ya huduma, huwa kuna figisu nyingi. Kuna mambo mengi ambayo yatatokea unapokuwa unafanya jambo lako, unapokuwa na project yoyote unayotaka kuifanya katika maisha.
Wakati unaumia ama unaanza ile project au unaanza ile huduma, watu huwa wanaona ni jambo la kawaida, hakuna anayedili na wewe, hakuna anayehangaika na wewe, kwa sababu tu wanaona labda pengine hutafanikiwa. Lakini wakati baraka zinapoanza kuonekana, wakati mafanikio yanapoanza kutokea, hapo ndipo watu wengine huinuka na kuanzisha vita na wewe na kuanzisha ugomvi na wewe. Lakini kumbuka, Isaka walipokuja kuanza ugomvi naye alikuwa tayari kuacha, maana aliamini yeye ni mbarikiwa, na mahali popote atakapoenda baraka haitabaki nyuma yake, itaambatana na yeye. Ndivyo Bwana alivyoambia hata taifa la Israeli, na ndivyo Bwana alivyomwambia hata Yoshua katika ile sura ya kwanza ya Yoshua kwamba kila mahali nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga eneo hilo mmepewa, kila ustawi wa hiyo nchi na hilo eneo litakuwa lenu. Kwa hivi Isaka aliwaachia, lakini kile cha tatu kile alichokwenda kukichimba, wakainua mikono wenyewe wakisema, hatuwezi kugombania hicho, wewe ni mbarikiwa. Oh, haijalishi watapambana na wewe, haijalishi wanaweza wakakutoa hapo ulipo wakakupeleka eneo lingine, uwe na uhakika kwa sababu wewe ni mbarikiwa, hata kule utastawi, kwa sababu baraka hazikubaki nyuma. Usichoke kufukua visima, mpendwa unayenisikiliza hivi sasa. Inawezekana umenyong'onyea, inawezekana umeumia, inawezekana umefedheheshwa, inawezekana unaona hakuna tumaini. Nataka nikuambie wewe ni mbarikiwa, na kama wewe ni mbarikiwa utastawi mahali popote utakapoenda, utastawi. Hata kama wanagombana na wewe katika position fulani, uwe na uhakika mahali utakapoenda Bwana atasimamisha jambo jipya na utaendelea kubarikiwa. Jina lako litaendelea mbele, oh, huduma yako itaendelea mbele, project yako itasonga mbele na haitaweza kurudi nyuma, kwa sababu aliye upande wako ni Bwana na ameweka alama njema kwenye uso wako. Nyota yako itang'aa kila utakakoenda na utakakofika popote pale, utaitwa mbarikiwa na si vinginevyo. Usichoke kufukua visima, endelea kufukua visima, endelea kufukua visima na visima, endelea kutumika na kutumika. Haijalishi wanaokupinga ni wengi, uwe na uhakika kwamba baraka hiyo popote utakapoenda itakuwa pamoja na wewe. Wanakutia moyo leo, usirudi nyuma, usichoke, endelea kufukua na kufukua. Kila mahali utakapoenda, baraka ya Bwana haitakuwa mbali na wewe. Mungu akubariki. Usikose kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Shalom, shalom.